给我上！
Naam. Hatimaye nikukaribisha tena ndani ya nyumba. Bwana, tunazidi kusonga mbele zaidi. Zile season kali sambamba na zile single za ukweli. Bwana, kwa siku ya leo jabali hili hapa, hii ni single movie. Kama ulishaangaliaga WATER Monster sehemu ya kwanza, hii ni ya pili. Ni pale pale ndani ya nyumba za WPS kwa zile picha kali season sambamba na zile single za ukweli zilizopigwa na madiji wakali ndani ya nyumba za WPS. Bwana, fika jipatie picha mpya kila siku kila saa. Zile picha kali zilizopigwa na DJM. Usije ukapima. Season sambamba na zile single za ukweli bwana za kumwaga. Lakini pia zile picha kali love story za Kikorea zilizopigwa na DJ Prince nazo zipo. Twende sawa, mashine hii hapa wanaita WATER Monster sehemu ya pili. Kwa 0757905360 moja kwa moja utanipata hewani. Sidi Mnyemwenga, sauti yenye mamlaka. Ukipenda unaweza kaniita mzee wa jua la gizani. Twende sawa.
快走！
Wanaita WATER Monster sehemu ya pili. Ikiwa katika pande za utangulizi. Bwana, picha yetu tunaanzia katika meli moja ambaye imetoka sehemu mbali kinoma. Ina sehemu mbalimbali ambayo ilikuwa ikisafirisha na ileta katika mji. Sasa wamekaribia, wameona mataa mjini. Lakini kipindi hicho kuna kiumbe kinacheza na maji kinakuja kwa kasi ya hatari. Kama ulishaangaliaga WATER Monster sehemu ya kwanza, hii ni ya pili. Tajiri huyu alipouona huu mji, bwana alifurahi sana, anasema tumefika. Tumefika. Kipindi hicho kuna kiumbe kiko kwenye maji. Sasa angalia angalia yake. Hivi ndio jinsi kinavyoona. Kina hasira mbaya. Akikuchukua muda kinaingia hapo sasa kwenye hiyo meli. Kinasababisha mauaji ya hatari. Kinapita mzee, kinatoa tumbo nje. Cheki watu wanavyochezea mzee. Kina mlio wa ajabu. Mlio wa farasi sio wa farasi, wa simba sio wa simba. Utajificha wapi? Kuja! Huyo anapiga kelele balaa. Kabaki bosi. Alichofanyiwa anajua yeye. WATER Monster sehemu ya pili hapa.
爷，怎么样？力度行吗？
Huku upande wa pili, hili ni bafu mzee la wanaume.
张之长，连我狰狞如，而且
Hapo unaogeshwa. Ya unakanda kando maji ya moto nini? Mambo yanaenda vizuri.
据说见到他的人，一个人能活着回来。
Sasa kuna kijana anaoga hapa. Anatoa story ya kile kiumbe ambacho kinasemekana kwamba kilisababisha mauaji. Angalia. Unaona mambo ya jinsi anavyowatisha watu. Wako vibonge hapo wana pressure watakuja kuwaua. Anasema ni kiumbe la ajabu, ase nyinyi ni waoga. Kwa hiyo mnakuwa waoga hivyo? Ni kiumbe tu, ni hadisi. Hapana, sio hadisi. Ni kiumbe ambacho kinasemekana kwamba huwa kinaua watu vibaya mno. Alafu lakini inasemekana kwamba kiumbe hichi kimetengenezwa na watu, huwa kinakwenda kinasababisha mauaji, alafu kinakwenda sehemu penye watu wenye mali. Ina maana kinaenda kinatenda mauaji, afu mali ile wenye kuituma hicho kiumbe kinakuja wanachukua zile mali. Pale pale mtu anachinjwa kwa kasi ya hatari. Kashuka na mlango, kucha za ajabu, cheka anavyopita mzee. WATER Monster katua hapo kwenye maji moto, alafu anaibuka kitalamia zaidi. Nani atabaki? Wewe. Udogo ni jasiri kinoma, hakimbii. Likatokeza hapo nje mzee, ni kuchinja tu na kucha zake, piga kucha za maana huyo, kata.
Nika kiumbe kadogo kadogo tu. Nini mbona kelele? Alivyokuja kuona sura hichi kiumbe, alimeza moto. Kazimia. Sasa dogo akatesti zali. Akazungushwa. Akazungushwa. Akatupiwa kwenye maji. Dogo ni sio mzembe, akakaa sawa. Likiumbe hapa likaja mzee. Likatesti mambo. Litaweza sasa. Dogo ni sio mwoga, kalizibua. Likakaa sawa. Sasa anaumia, limekomaa. Hataki mtu hata mmoja atoke katika ile eneo. Laua kikatili. Mzee mkubwa kaona haya makubwa. Kajipaka paka damu ili aonekane yeye kwamba tayari alishapitiwa na hizo kucha za huyu monster. Dogo katesti. Hilo halijakaa sawa. Linakutwa huko huko. Piga na hizo ndoo za maji. Piga kichwa. Ndoo nyingine kwa wapi? Likapasua. Shika shingo. Hata kumpelekea za moto. Dogo kaziona. Kampa kitu. Likatua pembeni mzee. Likaona huu mziki sio. Huu mziki ni sio. Likatesti tena mzee. Likampa mambo. Dogo sio mwoga. Nisaidie. Msaada. Kipindi hicho askari wanaingia. Wamesikia kuna balaa. Bwana mdogo kashika hicho kikombe hiko. Anatembezaje nyundo? Piga kelele na yenyewe kapigia kelele, hilo likasepa. Sasa askari walishafika. Dogo hajajua. Kamshika askari kamzungusha mkono. Samani. Nilijua labda ili kiumbe la kutisha.
去抓那只怪物！
Wewe unakwenda wapi? Si sitaki kuangalia, sitaki kuangalia. Nini? Sasa kakutwa ameshikilia ile rungu, akaonekana kwamba yeye labda ndio alitenda mauaji haya. Binti kakanyaga ile fimbo na kwenda chini. Mzee mkubwa kamzuia. Sasa sehemu aliyomshika, la, hiyo sehemu sio. Unanishika wapi huko? Kamwachia. Sasa anamwachia kashuka. Katoa kwenye mdomo hapo. Askari wakaanza kucheka. Wanashangaa. Piga denda la maana.
怎么好这口啊？天哪！
Nini? Chini ya ulinzi.
带走。喂，走，至少给我穿件衣服啊！
Ikabidi akamatwe, atakwenda kujieleza. Sasa watu bado hawajakiona hichi kiumbe, ila wanakisikia tu, lakini dogo kakiona na kapambana nacho. Basi tuachane na hilo. Mtaani sasa shamra shamra za maana. Watu wanakula bata, maisha safi. Lakini sasa kuna kizaazaa. Huku kuna sehemu hii massage mzee ni ya kienyeji.
方夫人，最近您这皮肤是油光水滑的呀。
Baada ya kutoka hapa, ngozi yako itakuwa nyororo na uso wako utaonekana kama vile bado msichana.
觉得不
Hautaonekana tena na sura ya kizee kweli, eh? Yaani ukisha sura yako ikishaanza kuonekana kama vile imekunjana kunjana hivi, basi unakwenda unapigwa hizo nyungu, unakaa sawa.
这么多钱
Mnaingiaje kibabe hivyo? Eh?
没有。稍等，杜夫人，
Mwanamama analeta balani aje?
愿意把所
Wateja wamezidi. Sasa nitakiwa wapange foleni.
名单呢
Sasa watu wengine wanakuja na wake zao. Sasa hii sehemu hairuhusiwi mwanaume kuingia.
？No no no，杜夫人您看这个，
Wanataka mtindo huu hapa.
您总花容，
Unakuja unaonyesha jinsi unavyotaka, yani utengenezwe yani.
我不管。
Nimechoka kupokea kazi zisizokuwa na malipo ya kutosha. Lakini kumbuka umeshazoea kazi tu ya kuwatengeneza watu sura. Hii haifai. Wewe mbona unaleta fujo nini eh?
拉不出屎还要
Unajua sehemu hatutaki vurugu.
毛翠花可。
Hatutajali kwamba wewe ni mmiliki wa hii saluni sijui nini. Wewe unanishika bibi. Hasara hiyo.
多谢多谢。
Asante, asante.
人在江湖，义字当先。那
Haya, chukua kazi yako hii hapa. Haya, tuendelee na shughuli.
出事了，少爷出事了！
晚上能出什么？
Huku upande wa pili mzee mkubwa Kibonge anakuja kwa kelele za hatari.
点着，他又
Huyu
不是夫人，少爷
anampa taarifa kwamba kijana amekamatwa na maaskari, amesingiziwa kesi ya mauaji, watu wa kutosha.
让官府
Yaani watu wote ambao walikuwa wako bafuni wameuawa. Sasa inasemekana kwamba mdogo wako kapewa hiyo kesi. Sister anakuja huku, sister mtu ni mkorofi, afu anapiga mkono balaa.
命案有，哎呀，男儿啊，不是义父说你呀，你个女儿家家的。
Sasa askari anamhoji binti ambaye alikwenda kumkamata msela kusema kwamba kahusika na mauaji ya watu kama 15 18 hivi.
又发生，现在唯一的嫌疑人
Ilihitajika ajibu ni kwa nini katenda mauaji. Ndito kwanza mkuu wa kituo hapa.
堂下何人？报上名讳。
Haya, una dakika 5 tu za kujieleza.
还有他，
Ilikuwaje? Anasema kwanza, kitu cha kwanza binti huyo alitaka kunibaka.
让真
Badala ya kufanya kazi yake, amekuja na kuanza kunipiga mabusu. Wewe funga mdomo wako, zungumzia kwamba ilikuwaje.
速速
Watu wamekufa kufaje?
十大杰出青年，方。
Oh. Kuna likiumbe liliingia pale wakati sisi tunaoga. Nilijaribu kupambana nalo. Binti huyu hakufanikiwa kuliona, lilishaondoka. Tutaamini vipi kwamba mlivamiwa na kiumbe katika ubafu? Zungumza.
我问你，
Usipoangalia,
老实实洗澡的人过，
yaani tutakata kichwa chako mara moja. Watu wote wamepoteza maisha, wewe ndio umesababisha mauaji. Anasema hapana, mimi sijasababisha mauaji.
我倒要看你是。
Utathibitisha vipi kwamba hujasababisha mauaji?
给我打！
Eh? Kaa chini. Ghafla dada mtu kashafika. Ni mkorofi. Chapa wa askari. Alafu akazunguka. Binti hata kunyofoa jambia. Kisu kidogo tu. Mzee mkubwa anashangilia, anaona safi sana, dada kashafika, mambo yatakuwa fresh.
老三，
Niambie mdogo wangu ana shida gani?
我不成，京城混了套，
Eh? Una uhakika kwamba kweli katenda mauaji?
找我麻烦，
Amekwambia kwamba ni kiumbe kisichofahamika na sio yeye tu,
否则
pamoja na mwenzake ambaye walipona. Wamekwambia lakini hautaki kuamini, unasema kwamba wao ndio wametenda mauaji. Sasa ghafla mzee mkubwa ananyosha kidole kule upande wa pili.
我还没。
Wenge nini? Angalia kule. Anatetemeka mbaya. Kati ya wale watu ambao waliuawa, mmoja hapo kaibuka, macho kodo, wakamkagua hizo kucha. Alafu kuna mishipa ambayo inaonekana meusi.
死者有所伤，
Ikabidi aletwe mtu ambaye ni mtaalamu, dokta wa kienyeji. Kwanza anatakiwa akague kwamba huyu mzee mkubwa naye tayari kashazurika, kwa sababu huyu kiumbe inaonekana kama vile akikung'ata kuna virus ambayo anauacha katika mwili wako.
这不是凶手。
Baada ya kumkagua mzee mkubwa akasema kweli kijana huyu hajaathirika. Ina maana huyu sio yule kiumbe ambaye alimsababisha mauaji. Kuna kiumbe ambacho kimesababisha mauaji. Ikabidi watu wazame katika vitabu waangalie yule mtu ambaye alibakia, chukuliwa kwanza kwenda kufanyiwa majaribio kwanza. Lakini watu waliomchukua sio yule ambaye alikuwepo kule upande wa pili kwa wale askari wa Kichina. Hao ni Wajapani. Ghafla wakati wanaendelea na test yao, yule mtu akasambaratia huko mbali. Baga!
很快，
Ndio matusi yao Wajapani hao.
然后再。
废物，
Wamefanya makosa makubwa mno.
种子丢了也不会是今天这个局面。
那只人
Mtu huyu analaumu.
知道为什么这次突然不听命令。
Anasema kila anapokwenda kufanya kazi huyu kiumbe anatakiwa arudi sehemu husika.
全体的人员，
Inakuwaje kiumbe huyu mpaka sasa hajarudi?
我们大和民族就能。
Mmerizika tu mmekaa, kiumbe huyu mpaka sasa hajarudi.
我最后给要么给我找回，
Sasa natoa nusu saa au lisaa zima, kiumbe huyu anatakiwa arudi sehemu husika.
或者以命谢罪。
Kwa sababu ikija kufahamika kwamba kiumbe huyu katengenezwa na watu, tutakuja kuingia matatizoni.
夫人，
Tuachane hilo, tunakuja upande wa pili. Dada baada ya kumtoa mdogo wake,
一屋子包裹了。
哎呀，你怎么这么啰嗦啊？去厨房拿两只老母鸡过来，我要给我。
sasa dogo njaa, piga hizo kuku kiroho mbaya.
您的耳环落桌子上了。
哎呀，这可是老爷送我的，可丢不得。你还站着干嘛？快收拾去啊！
好嘞。
哎呀，都什么时候了，你还有
Bwana mdogo anamuita Shoya.
哎呀，娘，官府人都说了，我是唯一的目击证人，这得配合办案，咱们走不了。
Niache kwanza nimalize basi kula. Hapana.
江湖上
Kinachotakiwa tuondoke.
被灭口
Tuondoke katika ile eneo, imeshakuwa ni balaa.
啊！
Kama kiumbe hichi kinasemekana kwamba kinaua watu, inastahili si tuondoke katika ile eneo.
刚才我出去，给我打牙祭，看是亲。
Anasema sijaona kitu cha kunitisha mimi eti nikimbie katika huu mji, eti hilo kiumbe laua watu, siwezi nikaondoka. Dada mtu kweli akamkumbatia mdogo wake, ni jasiri. Anasema kwa ndio maana nakupendaga. Yaani wewe hauogopagi kitu. Ni kweli, hata hivyo nililizibua. Funga mdomo wako. Takupiga hicho kipara mpaka kiote nywele. Badala tuondoke, unasema kwamba wewe una uwezo wa kupambana na hichi kiumbe. Basi sister alivyoona kwamba mdogo wake amsikilize tena, alitaka kujitundika.
啊你
Acha tu nife,
现在要
kwa sababu kila ninachokuambia mimi hutaki kunisikiliza.
你定
Na mimi sitaki nije nione mdogo wangu anapoteza maisha afu nikabaki kuwa hai. Acha kwanza mimi nife. Basi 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 basi, natosha, natosha, natosha.
你下来吧，都是啊。
Tutaondoka basi. Toka hapo kwenye hiyo kamba. Haya, tutaondoka sawa. Watu wamekusanya vitu vyao, wanataka kuhama katika huu mji maana kuna balaa lisiloeleweka. Mzee mkuu anakona poa.
都跟
Acha na mimi nisepe.
磨磨唧唧。
Watu wamechukua vyakula vya kutosha, mizigo yao, wanaondoka.
完了，
Mnakwenda wapi? Tunataka tusogee kidogo, tutarudi.
也个
Tunakwenda kutafuta chakula. Karibu.
不必了，夫人。
Hamruhusiwi kuondoka katika ile eneo.
是本案为，
Kumbukeni sasa hivi ni majira ya usiku sasa.
所以光
Hamruhusiwi kuondoka bila kibali chochote kile. Kwa sasa itabidi murudi.
找出真凶为，
你也不去打听打听，我娘苗翠花是什么人物？我需要你来保护。
Umeambiwa kwamba tunakwenda kutafuta chakula afu nasema hairuhusiwi kutoka usiku.
而且
Ni kweli, kwa sababu katika ile eneo kwa sasa kuna balaa. Lakini sasa askari hawa nao bado hawaamini kwamba kweli kuna kiumbe ambacho kilisababisha matatizo haya.
这是失踪人口的名单。哎，
Wanazidi kumuhisi bwana mdogo huyu kwamba yeye ndio alisababisha mauaji.
像，
也好好。
Alichukuliwa tena kwa mara nyingine akaletwa kituo cha polisi. Wewe unapeleka pia masikio?
又想整
Eh?
哎，娘，您不是要去
Kila kitu kimeisha. Kila kitu kimeisha. Hebu njoo.
娘，慢点。
Njoo, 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 njoo kwanza hapa. Shika sikio, vuta.
请快请。
Ni mdogo wake.
这位是
Mdogo wake anamheshimu sana dada yake na wanapendana sana.
也不注意保养，这不他爹带他来
Tatizo nini? Anasema mdogo wangu kwa sasa, yani sura yake imekomaa.
陈玉
Inatakiwa yani sura yake ionekane bado mtoto mdogo, maana mpaka sasa hivi bado hajaoa. Sasa sitaki nione uso wake ulivyokomaa hivi, nataka atengeneze uso wake, yani aonekane kama vile yani bado mtoto mdogo, yani sura sio imekomaa komaa hivi. Haya, kachukuliwa sasa anakwenda kutengeneza uso wake ili aonekane kwamba yeye bado kijana, ili apate msichana ambaye anampenda.
飘飘逸，
Maana mpaka sasa mzee mkubwa umri umeenda miaka 25, hakieleweki.
来，
Sio yeye tu, watu ni wengi. Sasa naangalia nini na pako pako usoni, haieleweki.
可能，请先，
Grisi sio grisi, mlenda sio mlenda.
好舒服呀。
Yuko na besti yake wa karibu Kibonge.
可是咱们店万中挑一的客人呢。
Itabidi msubirie ndani ya dakika 15.
来，我们这儿啊有一份。
Wewe njoo huku. Wakiachwa sehemu moja itakuja kuwa vurugu. Kipindi hicho wakati kasikilizia sikilizia kausingizi na siaka hapa, akalala. Kaibuka sehemu nyingine. Hii ni ndoto. Akaota mbele yake kuna binti ana urembo usio, yani usiofananishwa. Mtoto ni mkali. Yuko hapo mbele yake, alafu anacheza cheza nyimbo fulani kama vile kibombe fulani hivi. Kama vile kihindi hindi hivi. Uzalendo ulimshindwa. Ikabidi asogea mwangalie kwa makini zaidi ya mtoto wa kike ambaye anashusha shusha mauno haya. Nisikilize. Hakufanikiwa kumshika mtoto wa kike. Shika mkono, kamweka sawa. Zile style za kina Shah Rukh Khan.
Angalia binti macho yake kwa umakini. Kitambaa kikatoka. Binti sasa nataka busu. Alipiga kelele, bado muoga, hajui mambo haya. Kashtuka usingizini. Nini tatizo?
我的天！
Sasa dakika 15 zimepita. Uso. Yaani kama vile kapigwa simenti hapo usoni.
这边，这边。
Kajisahau kalala. Kaanza kuota ndoto za ajabu ajabu. Pelekwa fasi akaenda kunawa kweli. Kauso sasa kanaonekana kama vile cha janki, yani cha leo miaka 17, 18.
我带你去。啊，你去忙吧。
Anataka kuondoka. Lakini ulikuja na dadako, msubirie. Yuko nje, ngoja nimuite. Wakati anakwenda kumuita sister, yeye huyo kachimba. Wakati anapita pita katika ile eneo, hapa anasikia sauti za ajabu ajabu zisizoeleweka.
方少爷，
Unakwenda wapi sasa?
是，
Kweli kwa sasa unaonekana uko vizuri.
我想走。
Nashukuru sana kwa huduma zako.
后面吗？
Huduma zako ni nzuri.
我带您出去就是啊。
Basi nisema kwamba karibu tena.
你可千万别跟你娘。
Wala usiogope. Muda wote, saa yote, wewe njoo. Njoo huku.
他平时就不着家，可从来不会这么长时间不回来呀。这次回来把家里银子全都挥霍空了，
Mwanamama huyu alipeleka taarifa kituo cha polisi.
染上。
Alikwenda kutoa maelezo baadhi kuhusiana na sehemu ile ambayo watu wanafanyiwa massage anashindwa kuielewa. Kwa sababu sehemu ile ni kama vile inahusi, yani kuna mambo ambayo yanaendelea anashindwa kuielewa. Sasa wakati wanazidi kuchukua chukua maelezo, ghafla mzee mkubwa akapamia kikapu wakati anakimbia kimbia kule anamkimbia dada yake, kapamia kikapu. Askari sio akamuona mzee.
少爷这么
Unakimbia na kwenda wapi wewe? Bado na wasiwasi ya kwamba wewe unahusika na ile mauaji. Oh, bado uko na mimi?
有说
Uko chini uliza, lazima tuelekee kituo cha polisi mimi na wewe.
我就是替官，
Sasa kila siku utakuwa unapeleka kituo cha polisi na makosa gani?
不是好人心呢。
Hebu toa panga yako basi kichwani mwako. Wewe.
查，你好好在家待着，就算帮我。
Tulia hivyo hivyo. Bado siamini kwamba kweli kuna kiumbe ambacho kinatenda mauaji. Na wasiwasi wewe ndio ulioua wale watu.
是大人。
Askari kaambia ondoka, mimi mtu huyu nitakuja naye. Baada ya askari yule kuondoka, basi wakabaki wawili. Kuna mahali anatakiwa muelekeze wapi na mahali wanapoelekea. Hebu twende sawa. Katika kasoko kadogo tu, binti katangulia mzee mkubwa akaona acha mimi ile kona, aendelee na safari zake. Kamuona huyu boy, acha kae hapa kwanza nipotezee.
不子弟
Anataka kukaa tu, panga huu hapa shingoni. Wewe unakaa nini?
就够你吃，
Ni lazima ufuatane na mimi.
像你这种官我也见多了，就
Hivi
别废。
kitu gani ambacho nataka nikwambie? Anakuja mtoto analia, baba nisaidie, baba nisaidie, baba. Watu zangapi wajiweka kiringi? Niachie basi
爹，难道你让我？
baba, nina njaa, naomba pesa nikanunue chakula baba,
你长日和这个哥哥妹妹，我娘以后可怎么办呢？
nisaidie pesa, nisaidie.
就这么放了不管。
Sasa watu naishana kidole. Sasa watu wote hawajaona na kuja kumng'ania mzee mkubwa kwamba huyu ndio baba yake. Baba yake alishamtelekezaga siku nyingi. Basi nyuka, basi basi basi. Mimi najua kwamba una shida na pesa. Pesa hii hapa yote ya kwako. Binti alishangaa, inawezekanaje anampa mtoto wa mtaani pesa nyingi namna hii? Kuna kitu gani ambacho kinachoendelea?
散了散了。
这么容易就被骗子唬住，怕是你方家家财要被你散尽了。
可是我刚才看他的眼神，
Unaona matendo yako? Matendo yako yanaonekana sio mema.
说我就
Si unaona watoto wanakuja na kulilia, anasema hapana, huyu mtoto katumia triki kwa sababu ana njaa. Kwa hiyo alikuwa akihitaji pesa. Tuachane na hilo. Binti wakati anazidi kumchunguza mtu, aligundua mtu huyu kiukweli kabisa hana shida yoyote ile, wala hajahusika na kitu chochote kile.
你能
Binti naye alishaanza kumpenda mpenda mzee mkubwa, akatabasamu. Haya,
当里就跟谁欠你？
miseli inaendelea katika huo mji, watu wako bize mishimisha za hapa na pale.
往这边走。
哎，慢点啊。
Cha ajabu binti yule ambaye aliomba pesa kwamba ana njaa, sio yeye peke yake ase. Ana wenzake watoto wa kike kama wanne watano. Basi akiendaga kuomba huwa anawaletea chakula. Haisee, kitu hichi kiliwashangaza sana.
照应你们的生活。
Inashangaza nao mtoto huyu anaomba kwa ajili ya kuja kuwasaidia wenzake. Haisee, binti alisema ni kweli, mimi huwa naomba kwa ajili ya kuja kuwasaidia wenzangu.
他失踪多久了？
有3个月。
Nyumbani ni wapi? Hatuna nyumbani sisi. Mahali popote sisi tunaweka kambi.
他似乎是失踪时间最久，这倒是个线索。
Bila shaka watakuwa wanahitaji sehemu ambayo watapata kwa ajili ya kupumzika.
一起去哥哥家吃饭，好吧？
Basi ikabidi wajenge urafiki na hawa watoto.
啊，不过
Pokea, nahitaji kuwa nisumbue kila saa.
你得先改变对我的偏见。
Pokea, mwambie anapiga picha. Basi kuanzia leo takuwa marafiki.
你看，是我，
Wewe umekosa kazi ya kufanya?
我请你帮我一同。
Unavyosema kwamba utakuwa marafiki zake, ina maana itabidi uondoke nao watoto.
走，
Haina shida. Tutatafutia sehemu nzuri watakaa.
这样不就对了吗？
Haya, unafikiria vipi jinsi ya kuwasaidia watoto? Kwa sababu iko siku watakuwa kama wewe, kama mimi.
孩子，
Inahitajika tutoe msaada kwa watoto hawa.
里都是我们，
Sema kama uko tayari. Alafu itabidi ustop kazi yako ya polisi polisi kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa. Ni watoto tu wa kitaa. Watoto wenye maisha fulani. Basi nadhani walikubaliana.
慢点吃。
Ndani ya meza ya msosi watoto wanakula vyakula ambavyo ni adimu. Sasa hawa wameweza mchezo. Mzee mkubwa anataka aone, je, binti ana uwezo gani katika masuala masharti. Nataka kuchukua kipande ya nyama ya nguruwe, kang'ang'aniwa. Haupeleki mdomoni mzee. Mtoto kaona nyinyi mnapoteza muda. Acha mimi nile. Nataka kushika nyingine. Hii hapa yupo. Aha, sasa naona hiki chakula akitufai, tusogee pembeni.
别动手啊！别动手，别动手！
Lakini kumbuka mimi sitaki matatizo na wewe. Tulia. Tulia. Mtoto wake akajaribu. Yuko njema. Wakati anakwepa ngumi, ngumi kapita, mzee kampiga dada yake kazima moto. Dada. Sister ndio hivyo kazimia. Watoto wale pelekwa mahali wana furaha, wanacheza michezo mbalimbali. Ni kweli aliahidi kwamba atakuwa marafiki zake, ni kweli. Sasa basi wakachapisha karatasi nyingi, saidia watoto yatima, na wenyewe wakajichanganya kwa ajili ya kuomba pesa ili watafutie sehemu ambayo watakaa yenye amani. Cheza michezo mbalimbali, watoto wana enjoy. Ndio mioyo hii ambayo inatakiwa. Ukiona mtoto mmoja ukichukua ukiishi naye sio mbaya. Mtoto katika watoto wa mtaani ambaye hana wazazi, basi unampiga tu kampani. Sio lazima utoe sadaka msikitini, kanisani. Hata kuishi na yatima mmoja tu na inakuwa ni vyema zaidi. Walichangisha pesa za kutosha. Watoto sasa ni furaha, wanakaa sehemu nzuri. Kitakita huku. Mzee mkubwa ananyofonyofoa tu vitu vya watu anampa binti. Binti kumbuka ni askari, hataki kuchukua vitu vya wiziwizi. Vitu vile ambavyo vinakuwa vya ujanja ujanja hataki. Maana ni uvunjaji wa sheria. Pita mahali katika ile eneo, furaha mtindo mmoja. Watu wana enjoy. Sasa huku upande wa pili kuna mtu ananyata anaangalia kushoto kulia.
谁啊？
Shea! Sio yeye. Hasa ni mimi. Kilichotokea anajua ina Mungu wake.
昨晚就是在饭店外面看到了你说的那个脚印。
大人，乖，拿去买糖葫芦吃吧。
到底怎么回事？
Ha, chukue pesa. Kanunue chochote kwa ajili ya kula.
打探过了，
Kwa sasa wako karibu sana na hawa watoto.
跟了一个跑堂的，并无大
Binti hajaonekana kazini takriban siku 3.
是怕
Sasa bosi anamuulizia, unahitajika uende kituo cha polisi wewe, uende ukaripoti.
不报我长力大无穷，是
Kuna mauaji naye yametokea.
就叫人鱼了。
Inasemekana kwamba yule kiumbe kasababisha tena mauaji, huyo monster.
血腥。
Monster. Sasa binti bado haamini kwamba kweli kuna kiumbe ambacho kinasababisha mauaji. Yeye anaamini kwamba kuna watu ambao wanasababisha mauaji, wanasema kwamba ni kiumbe lisilojulikana linaitwa monster, lilikuwa likiishi kwenye maji.
你们掌
是顺德厨子起家，在广州城打拼多年，才有了这片基业。
那他已经
Wahudumu katika ili eneo, mwenzao mmoja ambaye aliuawa na huyo Ota Monster alikuwa akitoa maelezo.
自从老板的屁日，
Anasema tu mimi nilisikia kelele,
自
alikuwa akiita jina langu, ilikuwa sio mimi.
那
Baada ya kuja nikakuta rafiki yangu yule ameshauawa. Ulifanikiwa kuona hicho kiumbe?
哎，我想起来，我好像变得，
Akasema hapana, hapana. Kiumbe kile mimi sijakiona. Mimi nilisikia tu kelele.
他失魂落魄的走回来，
Sijafanikiwa kukiona kwa kweli kwa sababu nilikuwa niko mbali.
说累的
Kipindi hicho mzee mkubwa wanajaribu kufanya uchunguzi, labda kuna chochote kile ambacho atapata kama ushahidi wa hichi kiumbe ambacho kinamaliza maisha ya watu, afu kinapiga sehemu penye pesa.
之后，
Hapo sasa ndio utasoma namba hiyo. Mzee mkubwa kati ya cheki cheki, kuna muhuri, yani kuna kitu kama vile muhuri kakiokota afu kakisuntia. Hajamwambia mtoto wa kike.
掌柜的离奇失踪，人鱼又在此出现，却并未大肆屠杀，不同于以往的人鱼案，
Binti anasema kwa sasa naweza nikaamini kwamba kweli kuna kiumbe ambacho
绝对不是巧合。
kinamaliza maisha ya watu.
并
Sasa tutakidhibiti vipi kiumbe hichi? Sisi kama jeshi la polisi. Subirini kwanza. Nyie wawili
是在人鱼出现的地方发现的，
nisikilizeni.
上掉落之物。
不错。
Kitu ambacho
你看，这不光有灵
mnataka mkifanya ni kwamba mnataka mpoteze maisha, kwa sababu kiumbe hichi hamwezi kukidhibiti. Basi kuna uchunguzi mbalimbali ambao unafanya nini, macho yanagongana.
一场
Unajua macho nayo hayana pazia.
板自从3月前莫名消失后，
Binti alimuona mzee huyu, yani mzee mkubwa, ana uwezo. Sasa kama inawezekana itabidi ashirikiana naye kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa mno.
可是好端端的一个人，怎么就变成一个长满了鳞片的怪物？
Askari polisi ambaye ni binti na Mutanyang.
看了，
Sasa kipindi hicho huu udongo ambao unapakopako usoni, haya madawa hayajulikani kwa kweli kwa sasa yanatengenezwa wapi.
够小，荣远。
Sasa basi tuachane na hilo. Huku upande wa pili katika bafu ambalo sio la kawaida, kuna mtu anaingia katika ile eneo, anasema kiumbe huyu asipopatikana wote nitawafyeka. Fanyeni kila mnalolijua, kila kinachowezekana, kiumbe huyu apatikane. Sawa. Kiumbe huyu mpaka sasa bado hatujamuona yuko wapi. Kashasaliti kambi kwa Wajapani huko upande wa pili.
爷们的怎么这么磨磨唧唧的呀？
Hivi ni kitu gani kinachoendelea?
我说你
Alijua labda dada yake anakuja kugeuza macho. Huyu polisi kumbe aga bomba hivi. Kumbe haya manguo ya kimgambo mgambo haya yanaficha urembo wa mtoto wa kike. Sasa binti huyu hapa kapendeza ni aje? Mzee mkubwa hisia zilimpeleka mbali mno, akajiona kama vile yuko paradise, akaona kama vile amekutana na malaika wa peponi. Anakuja maua tu yanamwagika. Wow. Kasogea, anaona mzee mkubwa vipi, kapigwa ganzi ama sio? Kwa tafsiri ile ambayo alikuwa akimuona. Sasa kasogea.
模样，
Muya.
真难看，对？
Nini sasa?
不不不，
Hapana hapana, hakuna kitu.
哎对啊，我不是这个意思。
Hakuna tatizo. Sasa basi, unajua kwa sababu ni askari wameshazoea kuwa kikakamavu kakamavu, nataka nikufundishe style ambazo yani za kike kike yani.
Hili ni kutuku katika wanaume wanaume.
你这个
Unajua maana tabasamu?
还这
Nadhani vitu kama hivyo uelewi.
活人呐，
Sasa lazima nikufundishe
你还是有那么一丢丢的。
ili uonekane kama mwanamke, yani lazima nikufundishe vitu fulani vya mapozi mapozi, maana sasa hivi umeonekana kama vile ni mselanondo tu.
挺胸，
Unasikia, kwanza unakaa, usisimame, toa tumbo peleka mbele hivi, yaani unatembea kimwana.
团条件，
Sasa unakankamaa kama mwanaume saizi moja,
比如说，
haitakiwi. Una kitambaa hapo? Lete, achie hichi kitambaa. Sasa niangalie kwa makini jinsi ninavyofanya. Unafanya hivi kwa aibu, kwa sauti nyororo. Umeona eh? Mambo ndio jinsi yanavyokwenda hivi. Sasa mzee mkubwa ni kwa hisia, wakati anamfundisha mtoto wa kike, binti akaona mbona imichosho hii, huu ni uchizi. Umeona eh? Haya, testi hivi eh? Alafu namna hii, si ndio? Sasa hisia zake zinampeleka mbali mno. Sio hapa mahali alipo, akili yake na hama. Anaona kama vile yani binti ni mzeefu na mambo haya, yani jinsi anavyomwangalia. Kwa jicho la kuongeza maisha katika hii dunia. Alitabasamu.
恶心死！
Sasa unaniangalia tu, mbona uniambie kama napatia unakosea?
鬼样！
Samani, kumbe mzee mkuu amepigwa ganzi. Kadata na uzuri wa mtoto wa kike.
办要办，
Niko sawa. Sihitaji tena upuuzi. Acha niondoke. Wakati anaondoka, anaona kama vile kuna maua yanaelekea kule mtoto wa kike mahali anapokwenda. Yaani hisia zake ndio jinsi zinavyomtuma. Unajua ukikutana na mtu ambaye unampenda, kuna vitu fulani ambavyo utaviona. Hata kama wewe mbaya, lakini kuna vitu ambavyo vitafanya wewe umpende mtu huyo.
命了，人命关天呐！
少爷来了来了，什么事儿啊？你可不能再惹人命官司了。
Hasa vipi rafiki yangu, mbona kutafuta hivi sikuoni? Wewe. Basi basi.
从小到大
Kuna tatizo kwani?
有没有
Kuna tatizo?
奇怪的毛病？
Eh?
啊，好吃懒做，
Kuna tatizo?
轻浮。
Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu sijakuona.
对啊，
Ulikuwa wapi? Hebu achana na hayo.
有没有？
Kuna vitu ambavyo navifuatilia ambavyo vinahusiana na
也不是，我是不是？
kile kiumbe ambacho tuliona kule kwenye ile bafu ule. Unakumbuka?
不是，您冷静点。
Hebu niache. Unajua wewe unakuja kunipa wasiwasi.
虽然，
Siku hiyo nilikuona wakati unapambana na ile kiumbe, mpaka sasa mimi sina imani na wewe eti.
少爷，
Sina imani, ukinigusa tu nahisi vile mkono wangu umevunjika. Toa ujinga hapa. Kuna milio ambaye alisikia sikia katika ile eneo. Hii sehemu wanaingiaga tu wanawake kwa ajili ya kutengeneza sura zao zile kunjamana kunjamana. Sasa mzee mkubwa naye kapiga piga ile kimama mama ile kimanzi manzi. Katokelezeni aje. Watu wanamshobokea kinoma noma. Ni sehemu safi, ni sehemu fresh tu.
既然你们怀疑人鱼一事，
Haya, karibuni karibuni.
那么宾客名册便
Najua leo ni siku ya kumremba bibi harusi, si ndio eh? Unataka kuolewa eh? Wewe vunga.
我先去，
Sasa amevaa kike kike, anatakiwa arembwe ende akaolewe.
你们两个人假扮前台
Lakini kuna perfume aina mbalimbali nzuri. Umeona? Sasa chagua ambaye itakufanya siku hiyo unukie vizuri kwa mume wako. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinaandikwa kwa ajili ya kumremba remba bibi harusi au mtu ambaye anataka urembo.
才会。
Wameiba kitu mojawapo. Sasa wakati wanatoka, hapana kutoka.
都不许走！
Kuna wizi. Kuna wizi umefanyika hapa. Kuna mtu kaiba
知道我
diary.
不许走！
诸位夫人，
Rudi ni wote.
稍安勿
Wanakuja watu ambao walinzi katika ile eneo.
不妨。
Sasa wanawake wote itabidi wasachiwe. Nyanyua mikono. Sasa kumbuka huyu ni mwanaume. Cheki kwanza staili yake. Ni noma.
搜仔细点。
Yaani ukimpa sekunde chache tu kashahamisha.
哎，
Huo mzigo utauona tena. Wewe tulia. Sasa nini unanishikashika? Niache. Niache. Unashika hapo kwa tumboni. Mwanamama akaona sasa huu ni msala. Dada mtu akaona mdogo wake apata shtukiwa. Niache, unanishika wapi huko? Toka wewe. Ni lazima uvue nguo zako tukuangalie kwa makini. Ee Mungu wangu wewe. Wewe. Kampiga busu. Alafu kamshika kamweka sawa.
我第一次爱上。
Kakijeba ka. Hakika nimeanza kukupenda siku nyingi mno. Nashangaa unataka kuleta mazoea na mdogo wangu. Kwa nini? Kamnyanyua kamshika kama mtoto mdogo. Alafu nilijibaba. Kwanza nikupige kwanza mabusu, alafu mambo mengine yaendelee. Wewe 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 wewe. Niache.
夫人，
Kapige mswaki. Sihitaji busu lako.
风流倜傥，
Mnaweza mkaondoka katika ile eneo. Tutaonana kwa siku nyingine.
夫人，夫人，
Lakini pia mlinzi alimuelewa.
这儿呢？你看，是我的桌子。你看，
Huku upande wa pili yani mambo yanaendelea, yani haeleweki eleweki sasa.
可以走了。
Watu wanahitaji huduma, wahudumu wenyewe ndio wako nje.
实在，
Wakaona acha wapotezee issue.
什么事儿？走吧，走走吧。真是的。
Ikabidi waondoke. Mzee mkubwa akavuavua ya manguo nini kaweka pembeni. Sasa uchunguzi unaanzia hapa. Akakumbuka kuna siku kuna mtu alikuwa akilia. Hajaelewa pale ndani kuna kitu gani kinachoendelea. Kuna asidi ambazo zinazalishwa humu ndani, watu wanajifanya kama vile wanatengeneza sura za watu zinarudi katika ujana, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea, mambo ya siri mno.
巡抚，
Sasa ni lazima wafuatilie katika ile eneo, ni kitu gani kinachoendelea. Huo ni mlango mzee, ndio jinsi unavyofunguliwa. Maelekezo yote walishasoma, kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Wakaingia katika ile eneo mdogo mdogo chini mzee, kuna nyumba nyingine chini, lakini kuna walinzi katika ile eneo, wanaenda kiakili, watu wako bize. Subiri kwanza, subiri, tulia. Hawa wawili piga piga, kuna kuacha nafasi. Piga zile mapigo leki. Sasa bila kupoteza muda wakawagusa chini. Dakika chache tu lazima uchunguzi huo ufanyike, ijulikane kwamba katika ile eneo kitu gani ambacho kinaendelea. Cha ajabu, watu wamelala kwenye karo za maji, alafu maji yanatokota. Hebu kuna mambo ambayo yanaendelea hapa ni ya kihatari hatari. Mzee mkubwa kaangalia hii maabara inahusiana na kitu gani, alafu iko chini,
如果我猜的没错，不是怪物，
kitu gani kinachoendelea? Bila shaka hapa kuna viumbe ambavyo vinazalishwa.
这些药剂里的人，
Sasa basi ni lazima tuangalie kwamba ni kitu gani ambacho huwa anakitengeneza, yaani ni kiumbe gani ambacho huwa kinatengenezwa. Ina maana inawezekana kwamba kile kiumbe ambacho nakiita monster kimetengenezwa maabara, si ndio?
而这
Inaonekana ilikuwa ni binadamu wa kawaida, ila wamemtengeneza tu, wamembadilisha badilisha kikawa kiumbe cha ajabu.
点的应该是这
Hapo katika hiyo maji mzee anatoa mvuke, kuna asidi ya hatari iko hapo. Basi wakaanza kuvuta taswira mambo jinsi yanavyokwenda katika ile eneo. Kuna watu wakiingia katika ile eneo hawatoki mazima. Wakaanza kukumbuka mambo jinsi yanavyoendelea katika ile eneo. Kuna watoto warembo mzee ambao wanakaribisha watu katika ile eneo.
张的利用海藻
Anasema compilation ya watu hapa ni kubwa mno.
之后再
Hata kama mtu akiingia katika ile eneo sio rahisi kujua.
骗来
Wakaangalia na huduma zake jinsi zinavyoendelea. Ina maana wenyewe wakikutamani tu unaenda kuchukuliwa, yani kuna mafuta ambaye yananyonywa katika mwili wako ambaye watu wengine wanakuja kuwekea usoni hivi, uso unaonekana kama vile wa kijana. Kumbe mafuta haya ni ya binadamu na mambo mengine yanaendelea. Kurudisha ngozi yako katika ujana. Unaona watu jinsi walivyoweka kwenye maji. Unaona mambo jinsi yanavyoendelea. Hiyo ni tafsiri yao jinsi wanavyoona. Wanafikiria mambo jinsi yanavyoendelea hapa. Na ndipo pale kile kiumbe kilichozalishwa monster huyu hapa, Ota monster. Wakakumbuka hadi kwenye meli ambaye mauaji yalitokea. Basi kiumbe huyu ndio alihusika na mauaji haya. Ina maana watu hawa
就是为了控制。
Maabara hii ndiyo inayozalisha viumbe kama hivi hapa. Lakini toka ametengeneza kile kile kimoja, hawajarudia tena kutengeneza kingine.
于不知何故脱离了控制，
Akasema nakumbuka siku ile kati napambana nacho, kina uwezo tu kama binadamu.
所以能去 的
Na nilikuwa nakipiga kinachoka. Alikishushia vitasa vya maana. Ina maana maabara hii bado inaendelea na kutengeneza watu. Watu humu ndani wote, asi hakuna mtu, hao wote ni mashetani.
越来越多。
Wanatengeneza vitu vya ajabu kwa ajili ya maisha. Sasa wamerudi katika uhalisia. Kwa hiyo natakiwa tufanyeje?
再动手，
Ha? Ni lazima tuchunguze kwamba hicho kiumbe kiko wapi. Huyo monster.
没
Mmeingia katika ile eneo Basi hakika hatatoka mtu hata mmoja.
叫你们发现。
Nimeshajua kila kitu ambacho kinachoendelea. Hawa ni Wajapani. Wana maisha yao tu, lakini wanaua kinoma. Ni majitu yenye uwezo. Binti akazunguka. Yes, akakaa kitalamia zaidi. Twende kazi.
小心一点。
Tutamdhibitije mtoto wa kike anaonekana na uwezo mkubwa? Hebu kuja tuone. Shoyeng. Asipoangalia atauawa sasa. Binti huyo ana uwezo. Askari naye katesti mambo yake. Askari anamuita Furaeng. Furaeng. Mwanamke huyu ana uwezo mkubwa mno. Akamsukuma mzee mkubwa. Upanga ukazama hapo. Akaona usintanie wewe. Gonga kichwa. Sukumie kitu kingine. Maboksi yalishuka, alimponda ponda hapo. Sasa binti hali yake mbaya, kapigwa beto hapo. Ni lazima awaishwe katika matibabu mzee.
行了。
Na katika ile eneo kuna dokta ambaye anategemewa wa kienyeji, anatibu kienyeji. Mwanamke huyu baada ya kuanguka chini, mshumaa mzee ulienda chini, alafu kuna mafuta alikuwepo, jumba zima likawaka moto. Ina maana utaalamu huu au project hii iliishia pale pale.
兽医馆，方世玉，你还有没有人性？都这个时候还不忘骂我。
哎呀，不是啊，这里的医生。
Askari huyu anasema pamoja na nimeumia, lakini nashukuru tumesambaza mambo ambayo ilikuwa ikiendelea pale, ile project ambayo ilikuwa ikiendelea pale tayari tumeshaisambaza.
哎呀，你不要。
Ndicho kitu ambacho ninachokishukuru. Sasa amefika kwa huyu dokta.
我朋友受伤了，求求您救。
Tunaomba msaada. Nini tatizo? Wewe. Ha, ingieni. Mzee kwanza alishtuka kwa sababu huyu anamfahamu ni askari wa polisi. Ni askari polisi huyu. Dokta huyu naye anahusika na utafiti mambo mbalimbali. Naye ana viumbe viumbe vyake tu, yani vya kawaida, njiwa. Hey, mambo yani viumbe viumbe tu vya kawaida. Basi kipindi hicho mtoto wa kike anafanyiwa matibabu shono kwanza. Mzee mkubwa anasikilizia tu pembeni. Anamchungulia mtoto wa kike. Sasa huyu daktari anakuaje? Ina maana atakuwa akahisi labda daktari anachezea maziwa ya mtoto wa kike. Ana wivu wa kipimbi huyu jamaa. Kaangalia sasa, naona mbona atakuwa yuko karibu na nyonyoza mtoto. Kamletee bala wewe. Njoo.
他没事了。
Tayari. Ikabidi aingie kwenda kumkuta binti tayari kashafungwa bandage, ataendelea vyema. Mambo atakwenda sawire. Asante sana dokta.
你个不仅救了
Nashukuru sana. Una umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ase. Asante.
方家，会全家都。
Mungu akubariki.
谢谢谢谢谢谢。
Huo una maisha marefu na nguvu zaidi. Wakati kamshika mkono, aliona zile kucha za kile kiumbe. Niambie dokta, kipi kilichokukuta? Mkono wako unaonekana kwamba ulipigwa finga na kiumbe ambacho sio cha kawaida. Niambie.
斗一也是一，
Usije ukanificha. Naomba uniambie kwamba ilikuwaje. Njoo. Si unataka nikwambie? Njoo huku. Kenda kafungua. Anampiga monster nyungu mzee. Arudi kwa sawa.
Alikiangalia sana hichi kiumbe. Anasema ngoja nikuhadisie jinsi ilivyokuwa. Kiumbe hichi kilikuja. Mimi wakati naendelea na mambo yangu, natengeneza dawa. Ghafla nilisikia kuna kitu kinanguruma kiko chini. Niliogopa mno.
我的乖乖啊！
Nilihisi kiumbe hichi kinataka msaada. Lakini sasa kimejuaje kama mimi ni dokta? Mbona maajabu haya? Akasema ikabidi nisogee kwanza. Kwanza nilichukua mti nikawa na kichoma choma, nilihisi kama vile mtu kavaa maski, lakini hapana, ndio ilikuwa uasilia wake. Nikagusa na huko kwenye tarabu, mbona ni kiumbe hichi? Alafu alikionea huruma. Sasa wakati anataka akinyanyua kipe msaada, wakati kina yani supporter kinatafuta supporter, kilimpiga finga mkono, lakini kilikuwa hakina nia ya kumzuru dokta huyu, kwa sababu chenyewe tu kilikuwa kinahitaji msaada, maana huyu ni binadamu, ila kuna mambo ambayo alifanyiwa. Anasema nilimchukua nikaanza kumtibu, nikampiga nyungu za kutosha, piga dawa.
我只能暂时想要啊，放心在这养着，他们找不到你。
Baada ya muda alipata fahamu, ambacho nilikuwa nikimwambia alikuwa akinisikia. Alisema kwa sasa najisikia vyema. Anasema kwa hiyo kiumbe hichi kiko hai hapa, kimelala, na kwa sasa nahisi kabisa kwamba tayari kimeshapona. Mzee mkubwa alikikazia macho, alikikagua kwanza, akakiangalia, kikazinduka mzee, kikatoka sasa nje, kinataka kuleta manjojo, mara ghafla kikastop. Nini tena? Kuna kitu kashika katika mkono wake. Hichi yani kama vile ni kipande fulani hivi cha kumzuia kiumbe hicho, kiumbe hichi kisije kamzuru mtu ambaye ana ukaribu naye. Kitu hichi tunakumbuka kwamba alikiokota katika sehemu ambacho kiumbe hichi kilienda kikafanya mauaji. Kumbe yule ambaye aliuawa alikuwa hana huu muhuri. Binti anakuja kupata fahamu, mzee mkubwa anajichekesha chekesha kibaharia.
我扶你起来。
Vipi, unaendeleaje? Uko vyema eh?
你要干什么？
Toka hapa.
啊，伤口还痛。
Lakini vipi kidonda chako? Uko vizuri, si ndio?
你再这样，
Nimesema sogea, takupiga kofi. Wewe. Haitakiwi nipige kofi, natakiwa kwanza ushike shavu langu lilivyokuwa laini. Nimepigwa nyungu za kutosha. Vipi, napendeza eh? Eh? Sura yangu vipi?
你都
Inaonekana kijana eh? Hii ni kweli umependeza, safi sana. Kwa hiyo
我们以后就没有。
juisi ya bamia. Unajua kwa sasa wewe ni wa kwangu? Hapana.
我不管，你帮我挡一挡。
Acha kuficha hisia zako bwana. Ndiyo mambo ya watu ambao wanaanzaga uhusiano, sio uhusiano wa chochoroni chochoroni kudanganyana, hapana. Wakati anataka kupeleka busu, waga kisiriri kinaanza. Mtu anakuja, vipi wenyewe wagonjwa, mnaendelea vizuri? Hapa mko kwa dokta, mtapata matibabu. Sitaji sera zingine ziendelee hapa.
人找到了。
Tunaweza tukaondoka. Sasa wakapakia lile likiumbe mzee, liko kwenye nyungu sasa lapakiwa, wanatoka nalo. Watu wanashangaa, kipi kinachoendelea? Alafu vile vile mzee mkubwa alishatangazwa sifa mbaya. Leo anamuona huyu mtoto wa kike, alafu mtoto wa kike kama vile hayuko katika ile tafsiri ya kuonekana kwamba yeye ni askari. He, kamloga huyu binti kwa sasa yuko naye. Alafu binti kama vile hali yake sio nzuri. Watu wakazidi kuwazomea. Nini kinachoendelea? Wewe mchawi! Wewe! Ikabidi kwanza ashushe mkokoteni. Kipi mnachokitaka? Wewe habari zako tunazo. Habari zako tunazo kwamba wewe sio mtu mzuri na wewe ndio unaosababisha mauaji ya watu. Kwa hiyo unaua watu. Ni lazima tukumalize.
诸位冷
Sasa kumbuka katika ile eneo askari
去缉拿真凶，
hawako mbali. Binti kabidi awambie, sasa sikilizeni, mtu huyu hana madhara yoyote yale.
或我
Ila yeye ndio anapambania mji.
知法犯。
你们俩成通
Anapambania mji. Unamkubali kwa sababu kwa sasa ni mume wako, si ndio? Kwa sababu una uhusiano naye. Sisi hatuwezi kuamini. Ni lazima tukuchape. Sasa mboga ziko karibu karibu hapa.
Watu wametoka sokoni, mwenye spinach, karoti. Piga! Akawa anamzuia sasa mtoto wa kike asije kaumia, kwa sababu ukatoka kutibiwa muda sio mrefu. Pigwa na mayai. Piga! Watu wana hasira mno, wamepoteza ndugu zao, kaka, wake zao, maume zao. Watu wamepoteza ni watu. Monster alikuwa akiwaua watu. Anakuja mtu kwa ajili ya kutoa msaada wasizidi kuumia. Subiri! Zuia hili. Na wewe unaungana na watu. Tunawamaliza. Tulieni kwanza, kuna tatizo kubwa, tulieni. Watu watasikia sasa. Rusha kila kitu. Sasa hii ni hasara kwa mboga. Watu wengine wametoka sokoni, mboga zote zinaishia hapa. Piga bamia za uso. Muda sio mrefu kipindi hicho askari nao wanakuja. Nini kinachoendelea?
你还有脸提你娘？
Wewe ni wewe tena?
在案发现场一具尸，
Ase, kuna kitu ambacho kinachoendelea sio kizuri kwako.
你娘
Hebu angalia hii, unaifahamu? Nini? Alishikwa na huzuni ghafla. Huwezi amini ni hereni ya dada yake. Aliangalia kwa makini. Alipiga magoti. Alichoka. Dada yake anampenda mno. Wako wawili tu.
孩儿不孝。
Sasa anaonekana kwamba dada yake tayari kashaingia kwa watu wenye mikono mibaya. Je, kafa ama yuko hai? Alihisi dada yake amekufa. Alipiga kelele, dadangu uko wapi? Niambie. Askari kaja akasema kwamba hereni hii ilitumwa kituo cha polisi na ikiwa na ujumbe ya kwamba nikuletee hereni.
你娘的事，很遗憾，我有国法，责难逃，
Sasa kwa sababu imeshafika mikononi mwako,
父，我们是冤兄，这
haina tatizo. Binti anasema hapana. Lazima tujue kama sisi, yani kama sisi ni maaskari, lazima kwanza tujue kwamba mwenye hii hereni au mtu huyo aliyoleta ujumbe, mwenye hii hereni yuko wapi?
还不赶？
Hilo hasa ndio la msingi. Basi kabidi wachukuliwe. Mtoto wa kike naye alishahasi kambi, kabidi achukuliwe kama mhalifu tu wa kawaida na yeye.
放心，我会好。
Haya, kila mmoja aendelee na kazi yake. Amani itawale. Watu kabidi waendelee na mishemishe zao kama kawaida. Lile linyungu mzee alijaachwa. Sasa wameletwa huko upande wa pili.
我知道，不是你们，
Nisikilizeni. Kiukweli mpambano huu sisi hatutauweza.
可能
Kwa sababu nyinyi mliamua kulianzisha, basi naomba mmalize.
你们出真凶，帮助你，
Binti, wewe ni askari wa polisi, una uwezo mkubwa mno naamini.
石玉，
Sasa itabidi ushirikiane na mwenzako
好好照顾，
Shoyang
赶紧走吧。
kwa ajili ya kumtafuta ndugu yake mpaka mpate. Kubali sasa. Ndio maana yake nitakiwa uondoke. Maana hiyo show utapoteza askari wengi mno. Kuna mkuda alikuwa akisikiliza habari hii. Tuachane na hilo. Baba la baba ana mawazo mno. Dada yake hamuoni. Hasa akakumbuka utani wa sister yake jinsi alivyokuwa akimjali. Siku ile alivyomshika uso wake umekankamanda akiwa akapigwa nyungu. Siku ile alipopigwa ngumi na mtoto wa kike, sister alimeza moto lakini hakupaniki. Alijua tu ni mchezo wa kaka yake pamoja na mchumba wake huyo askari.
啊，记得喝啊！
Akakumbuka jinsi alivyokuwa akimjali. Chakula tayari, ngoja nikuletee. Sasa anaona kama vile bado anamuona dada yake hapa ndani.
练功了。
Haya, ngoja nikuandalie maji ya kukoga. Anazidi kuumia. Anakwenda kushoto kulia, hamuoni. Yuko wapi dada yake? Dada yake yuko wapi? Alichoka mno. Umuhimu wa mtu pale unapomkosa ndio utaujua.
哎呀，娘去做脸了啊！
Amekaa tu kidogo, dada yake huyu hapa kapita. Nakuja. Anakwenda kule, analia, anapiga kelele, anamuita dada yake. Nyihang hayupo. Huku anaguswa na mtoto wa kike.
姚姐，
Taratibu olechie.
也不想看见你这样。
Shoyang, najua sasa hivi katika wakati mgumu mno, lakini siwezi nikakuacha ukapambana peke yako. Kwa hiyo uko tayari kunisaidia na kunisindikiza mahali popote pale? Dada yangu atakuwa yuko hai kweli? Acha niende nikamsaidie. Hapana, huwezi kwenda peke yako. Ni lazima tuende pamoja.
替伯母报仇啊！
Siwezi nikaacha kuondoka peke yako. Ni lazima tuende pamoja.
我要替他报仇，
Naomba niache.
替他报仇。
Niache nikamsaidie dadangu. Ghafla beto la tumwa likiwa la ujumbe pamoja na hereni ya pili tena ya dada yake. Ujumbe huu unasemaje?
此时码头仓库人鱼交换，不得惊动。
Kuna mahali anaelekezwa dada yake bado yuko hai. Kama anamtaka dada yake basi aende mahali anapoelekezwa. Dada yangu yuko hai. Ni kweli yuko hai, lakini sasa yuko mikononi mwa watu wabaya.
我们该怎么办？
Anasema lazima tuingie makubaliano na huyu mtu. Amlete kwanza monster, alafu baadaye ndio tumpe sasa dada yake. Yuko binti hapa ni shida. Hawa sio wa China, hawa ni wa Japani.
在我方世玉，
Na ndio maana unasikia wanatumia matusi, wanatukana baga. Kipindi hicho
但我们快去
dada mtu kafungwa, yuko juu, alafu chini kuna asidi inatokota. Yaani ukidumkia tu inabaki mifupa na mifupa isionekane. Binti anambia lazima tuende pamoja.
那就是助纣。
Lakini hapana, ningeomba ubaki.
你是
Ni hatari sehemu kule inapokuelekea. Kwa hiyo wewe baki. Binti anakubali sasa, anasema hapana,
连累
tuenda pamoja. Kufa, kupona, niko pamoja na wewe.
吧。
Mzee mkubwa akatabasamu,
比人鱼更可怕
utanisamehe sana, siwezi nikaondoka na wewe.
一些，就会成为真。
Akamzima kitalamia zaidi, akapiga ile mishipa ambaye inaweza kumfanya mtu akazima ndani ya masaa kadhaa. Radi zinapiga. Cheki asidi mzee anavyotokota hapo chini, kuna mifupa tu inaonekana. Alafu kwa juu sister mtu anapewa adhabu ni aje? Anachapwa. Zungumza, monster yuko wapi? Wanahitaji kile kiumbe ambacho walikitengeneza kwa gharama kubwa mno na kwa muda mrefu. Sasa inawezekanaje kile kije kipotea haraka haraka hivyo? Sister anasema kwamba sielewi kitu gani ambacho mnachoniuliza mimi.
怎么舍得？
Kwa hiyo unajifanya hauelewi wala haujui chochote kile, si ndio?
不要让
Sasa maisha yako yataishia hapa. Mdogo wako asipokuja, wewe utakwenda na maji. Anasema mimi sijali kufa kwangu, ila ninachojali ndugu yangu azidi kuishi.
进犯我中华的人，就算我死，
Kama mtaniua alafu ndugu yangu akabaki kuwa hai ni sawa. Naonekana kabisa hata ajali atakufa. Chapa! Ghafla mzee mkubwa anapiga kelele. Acha!
方世玉，不要
Umekuja?
世玉，你不能交给
Kwa nini umekuja?
你不把人鱼交出，你娘做
Kwa nini umekuja? Ni vyema umekuja kwa sababu nadhani sasa umekuja kumsaidia dada yako.
不成人，
Dada yako yuko katika asidi. Kama unaweza kumsaidia basi msaidie. Lakini sasa lazima kwanza upambane na hichi kikosi. Anasema nitafanya chochote kile, ila siwezi nikaona maisha dada yangu yakaishia hapa.
还是
Sema sawa, kabla hii kamba inashika moto inatakiwa umeshamsaidia dada yako.
方世玉。
Umeona? Yaani kamba inaungua, inatakiwa umeshamsaidia dada yake. Hapo kati mzee. Panga zinapigwa ni aje? Dogo kasha paniki. Ana uwezo wa kufa mtu mzee. Sasa nichekishie mambo yake hayo. Anachinja. Kata. Kitu kiroho mbaya. Hakuna kumuonea pimbi yoyote huruma. Piga sehemu yoyote ile unapoona unaweza kupiga. Chinja. Kata hata kwenye kikwapa. Anaangalia kamba, ndio hivyo hii hapo inawaka mzee naiva. Muda sio mrefu dada yake kamba hii kikatika tu Atakwenda kudumkia kwenye asidi hata kama muone na wala hata shiriki mazishi. Mashine hii hapa mzee ya kisamurai. Kashuka paka kwanza kitu, alafu mzee mkubwa akatoa pembeni. Anafaa sasa. Anawafinya ni aje? Gonga sehemu zile nyeti. Chinja. Yes. Mkula anaona mbona watu wanazidi kuisha. Huyu jamaa ni hatari. Akabaki sasa huyu kiduku. Anacheza na panga vizuri sana. Anacheki kamba hiyo ndio inawaka. Akampa kwanza mdo. Piga kichwa. Anakwenda kuzima pale. Imebaki kidogo ikatike. Dada analia. Chano wa mgongo. Kakwepa. Anataka kuokoa maisha ya dada yake. Kakatwa mkono. Ondoka niache. Kitu. Pigwa mzee kaingia mpaka jela na mlango. Hii ni jela ya watu hawa. Panga tu panga. Dozi tu dozi. Mzee mkubwa akashika ubao. Twende kazi. Akampa kitu. Sasa kamba ndio hii hapo sasa nakatika maskini. Hiyo kaiwai. Sister. Asidi mzee nachemka mbaya. Akazungusha kamba hapo kiunoni. Hawezi kubali dada yake afe kizembe zembe hivyo. Anasema dada bado tuko pamoja. Sasa na majeraha ya panga. Na hizi panga za wa Japani waga zina sumu. Kwa hiyo lazima tutalegea. Mzee mkubwa kanyosha upanga kwamba huu unakwenda kumaliza mchezo. Kuja. Mkono mmoja kashika kamba, mkono mmoja anatembeza vitasa. Hapo ni aje? Hapo juu. Kamwekea dadake sapota. Sasa twende kazi. Chapa. Kamba imefika mwisho. Akaona ha, kumbe kamba unazuia. Akaanza kucheza na hiyo miguu. Nyonga njoo hapa. Pigizwa. Katema bladi. Na kiduku chake kwisha habari yake. Chuma ikalia. Kapigwa chuma nyingine. Anakwenda chini. Nguvu zinamwishia. Anang'ang'ania kamba ile dada yake asije akafia katika ile eneo. Anapiga kelele, nani atatoa msaada tena? Kashapigwa risasi kama mbili tatu hivi. Niache. Dada mtu anambia naomba uniache, ondoka. Kazuia. Niache.
要看到你的消息就足够。
Naomba uniache na uondoke. Sahau hilo. Siwezi nikakuacha dadangu. Siwezi nikakuacha, bora tufe wote. Sikuachi. Analia. Na huu ndio upendo wa ukweli unaotakiwa. Sio mpende mtu kwa ajili ana pesa. Safi sana. Kanyaga kwenye kidonda.
你不是很厉害？
Utaachia kamba ama hautaachia? Tena ndio anazidi kuishika vizuri. Kanyaga.
说，人鱼在哪儿？
Achia kamba. Siwezi kuachia.
死也不会说的。
Paka uniue. Oh. Kumbe unataka kifo eh? Haya, sawa.
能杀死！
Utakufa pamoja na dadako. Akanyosha sasa upande wa pili kule kwa dadake, anataka kumpiga chuma ili amalize mchezo.
玉你不能交给
Nilikwambia toka mwanzo. Niachie. Mara ghafla. Aha. Anaingia mtoto wa kike huyu. Ni shida. Kwanza kabisa wanamsaidia mzee mkubwa akachoka ni aje. Sister kwanza anatolewa kwenye asidi. Binti anatembeza panga. Hawa walinzi watasema dada mtu kachoka, mzee mkubwa na risasi kama tatu hivi, naye yuko hoi. Asia alimwangalia sana mdogo wake. La, hana hamu. Huku upande wa pili binti anapita na hizo shingo kama yani kama kipanga vile.
等等，叫山呢？
千万不要放过他。
Monster huyu hapa. Kaja sasa, show imeisha. Atafanya nini? Mimi sijui. Huku upande wa pili mzee ni sherehe mtindo mmoja. Maisha safi. Watu kwa sasa biashara mbalimbali zinaendelea. Matamasha kama haya yalishazuiliwa kwa sababu kiumbe huyu alikuwa ni shida. Akitumwa mahali hakunaga mtu anabaki. Basi siku hiyo naye watu ambao walifanya vizuri naye alikuwa anapandishwa cheo pamoja na mzee mkubwa, kwa sasa atakuwa ni askari. Alafu vile vile atakuwa naye na cheo kwa sababu kafanya kitu kikubwa sana. Haya, katika bafu watu ambao waliacha kwenda kuoga kipindi kirefu. Angalia sasa monster sasa mzee ndio anawafanyia watu mambo. Yuko njema. Kwa sasa anaishi na binadamu kama kawaida. Alikuwa ni binadamu sema aligeuzwa geuzwa tu kiaina. Bwana, niseme ya kwamba sina la ziada. Mwisho wa picha hii ndio mwanzo wa picha zingine kali. Nyuma kipazo alikuwa na Misidi Mnyamga, sauti yenye mamlaka, sambamba kabisa na DJM. Kwa sasa tuko Singida. Kashaanza kujua na Kinyaturu. Ni kwere. Twende sawa. Chao.